Mama, ba mdogo Makoba ameshakufa.
Nini? Wewe Zendaya, hivi unasema kweli Makoba kafa? Mungu wangu. Japokuwa alikuwa na tabia mbaya lakini ndo tushamzoea. Hivi Zendaya, wewe unathamini kweli kama yule baba yako? Eh? Unasema kirahisi rahisi tu kafa. Hivi ndo kweli kashakufa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe Mayasa, vipi mbona hivyo?
Kaka Makoba ametuacha.
Makoba kashakufa? Basi mdogo wangu, nyamaza, kazi ya Mungu haina makosa, usilie. Haya mdogo wangu, sawa, mimi nimesikia. Wacha nijiandae na kuja huko huko. Itabidi tu nijiandae hapa, Zendaya aje tuondoke. Twende msibani.
Sasa hizi jamani hapo.
Salama. Karibu.
Asante. Pole na matatizo jamani.
Asante.
Mama, poleni sana matatizo.
Asante.
Mbona umekaa hapa mama? Na wewe ndio mhusika mkuu kwenye tatizo hili. Kwa nini usiende ukaa ndani na wenzio?
Ndani joto mwanangu, joto limezidi sana. Ndio maana nimekuja nje hapa nipate hewa. Na mwili wenyewe uko ndani ushaanza kutoa harufu.
Sasa vipi kuhusiana na Mayasa, yuko wapi naye?
Mayasa yupo ndani huko analia.
Basi ngoja nikamcheki.
Aya.
Vipi ndugu yangu, mbona kama hamna watu? Watu msikia msiba nini?
Ndugu yangu, huu msiba umetokea asubuhi sana. Kwa hiyo sasa watu hawakuweza kupata taarifa. Ndio maana unaona watu mpaka sasa hivi hawakufika.
Alafu vipi kuhusu mama? Si mfiwa na yule? Na kwa nini niko nje mpaka sasa hizi?
Ni kweli mwanangu, mama ni mfiwa, lakini hata mimi mwenyewe nashangaa kuwepo pale nje. Najua wafiwa huwa wako ndani sasa hivi. Lakini cha ajabu namuona mama yuko pale amekaa.
Basi sawa, maana hapa ngoja tuzike tu tuondoke, maana mengine hatuhusu.
Ngoja tuzike tuondoke, maana mengine hayatuhusu. Tuachie wenyewe familia.
Yaani ndugu yangu, sijawahi kuona msiba wa watu wawili kama huu. Mwamba yule alikuwa na roho mbaya. Mwamba alikuwa sinichi, mnafiki, alikuwa mheshimu mama yake. Sijui alikuwa ni mtu wa aina gani yule.
Msiba ni msiba bwana. Hapa ndio tufuatilie kilichotuleta. Japokuwa tulikuwa tuna tofauti nyingi sana mimi na yeye. Lakini kwenye swala lake la msiba kama umetokea, lazima tukae wote tuungane, tujue tunaisaidiaje familia kwa kipindi cha mwisho.
Uzuri kaburi sio tuta, kwamba unaweza kupanda tembere, mboga za majani. Msiba ni msiba ndugu yangu. Yaani hata afe nani, lazima mtu mumuenzi.
Ni kweli, lakini kanitesa sana kwenye masuala yangu. Kanisumbua sana. Lakini sio mbaya, mimi nishamsamehe. Apumzike kwa amani yani.
Au wewe ndio umemuua nini ndugu yangu? Maana sikuelewi.
Hivyo vitu tuviache bwana, hapa tuko msibani.
Sawa.
Ndugu jamaa na marafiki mlioshiriki kwenye msiba huu, hapa niliopo mbele yenu naitwa Momo. Nimepewa mamlaka ya kusoma wasifu wa marehemu. Marehemu aitwaye Makoba amefariki tarehe 8 ya mwezi wa 8. Marehemu Makoba amezaliwa mwaka 1987. Amezaliwa vijijini na wakunga, hakuzaliwa hospitali Makoba. Elimu ya marehemu Makoba ni ya darasa la 4, hakufanikiwa kufika hata la 7 marehemu Makoba. Ndugu jamaa na marafiki mlioshiriki kwenye msiba huu, bwana marehemu Makoba hakuacha mke wala mtoto na wala hana chochote cha kulisi mama yake wala dada yake. Ameacha shuka halitamaniki hata kuwaonyesha hapa ndugu na majamaa waliofika kwenye msiba huu. Kwa hiyo watajua wenyewe mama yake na dada yake kwamba wataenda kuvifanyia nini hivyo kishuka chake na vikoti vyake. Kwa hiyo watajua wenyewe kama dada atachukua shuka, mama kikoti kwa ajili ya baridi na huu mwezi, sawa. Yeah. Na mwisho kabisa, msiba huu hapa ndo umeisha, hauna matanga wala 40. Tukishamaliza kuzika, tukitawanyika, ndo tumeshamaliza kabisa jamani, ndugu zangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza ndugu jamaa na marafiki, niseme poleni sana.
Haya ndugu zangu, ndo kama hivi mambo yashatokea, yashakuwa mabaya kwa Makoba. Hii ndo nafasi yake ya mwisho ya kumstiri, basi tukamzike. Lakini ona hakupata watu wengi kwa ajili ya ubandidu ule ambao walikuwa wakiishi na majirani. Majirani wakikorofishana kidogo, anamuua, anafanya mambo yasiyo sawa, watu wanagombana gombana. Ona mpaka watu wamemsusa, hawakuja kumzika. Wachache tu vijana mliojitokeza kwa ajili ya kwenda kumstiri. Lakini mimi niseme mmefanya jambo la maana sana. Mtu akikukosea wala msimlipizie kimakosa. Nyinyi vumilieni, kwa sababu mtu akifa anatakiwa azikwe. Japokuwa yeye alikuwa hatambui, alikuwa anaua ua watu ovyo, alikuwa hajui kwamba yeye akifa naye anataka akazikwe. Sasa kama hivi kashakufa na wengi kashawapunguza. Kwa hiyo mimi niseme hakuna mengine ya kusema, ni hayo tu. Kwa hiyo vijana, mmefanya jambo la maana kuhudhuria kumzika Makoba. Sasa hivi sasa tumalizie kumstiri, nyanyukeni, chukueni janaeza twende tukamzike, maana ndo safari yake ya mwisho tena, akalale pema huko aendako peponi. Haya, nendeni vijana.
Shikamooni mashabiki zangu. Kwa majina naitwa Zenda Ibrahim Ng'ombo, ni msanii kutoka Takasa Media. Nimeigiza kama mhusika mkuu kwenye movie ya Kitoto cha Mzimu. Asanteni kwa sapoti yenu ambayo mmenionyesha mwanzo mpaka mwisho wa movie yetu. Endeleeni kutusapoti, kazi mpya inakuja. Asanteni.
Habari zenu wa Tanzania na wengine kwa ujumla. Mimi naitwa Sharifa Mbaraka Mfaume, ni mkurugenzi wa kampuni ya Takasa Media. Napenda sana kuwashukuru mashabiki zetu wote katika Takasa Media ambao mmetufuatilia na kutusapoti katika kuangalia kazi zetu za Kitoto cha Mzimu. Nawashukuru sana na nawaomba muendelee kutusapoti au kunisapoti katika kampuni hiyo.
Na muendelee kutazama tena. Na pia napenda kuwapa taarifa au kuwataka radhi kwa kuwapa taarifa kwamba msimu wa Kitoto cha Mzimu umekwisha, tumemaliza. Lakini nawakaribisha sana muangalie kazi ijayo, kwa sababu kuna kazi nyingine inakuja ambayo ni nzuri, inafurahisha kuliko hata hii. Kwa hiyo karibuni sana na asanteni.
Bwana, mambo vipi wa Tanzania? Kwa majina naitwa Ismaili Kibamba Mjangwe. Chuma fulani kutoka Morogoro ndani ndani huko, yani Matombo. Bwana, mimi ndo nimeandika story na script ya hii kazi ya Kitoto cha Mzimu, lakini pia nimesimama kama director, kameramani, pia editor mkuu wa hii kazi. Hii kazi imeisha. Lakini kuisha kwa kazi hii manake linaandaliwa jiwe lingine kubwa zaidi na zaidi. Endeleeni kutusapoti kama ambavyo mmeipokea kazi ya Kitoto cha Mzimu mpaka kuwa miongoni mwa kazi bora za YouTube kwa mwaka 2025. Naamini kazi inayokuja inaweza ikawa ndio kazi namba 1 hapa mjini YouTube hapa. Nadhani kwa support yenu linawezekana hilo. Kingine hapo cha kumalizia, endeleeni kusubscribe channel ya Takasa Media, endeleeni kutusupport, endeleeni kusupport wasanii wote wa Takasa Media. Naamini bila nyinyi hakuna sisi. Chao.
Habari za wakati huu mashabiki zangu, habari za wakati huu mashabiki wa Kitoto cha Mzimu, habari za wakati huu mashabiki wa Takasa Media. Kwa majina naitwa Martin Mjuni Method, ni mwigizaji katika series yetu ya Kitoto cha Mzimu. Kwenye series yetu nimesimama kama second director, second cameraman na second editor. Tunashukuru sana kwa support yenu, tunashukuru sana kwa mapokezi yenu. Mwenyezi Mungu awabariki na tunaomba muendelee kutusapoti. Tuna mambo mengi mengi na mazuri yanayokuja. Msichoke kutusapoti, kaeni mkao wa kura. Baada ya kazi yetu hii kuisha, kuna kazi nyingine inakuja. Msichoke kutusapoti na Mwenyezi Mungu awabariki.